Kipindi cha Neno la Mungu from Bienve Ministries Online kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire. Kwenye
Neema ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi katika God's Time, muda wa Bwana, muda wa kuzungumza na maisha yetu, muda wa kutuhudumia, muda wa kututembelea na muda wa kutupeleka tena kwenye hatima yetu. Karibu popote unaponisikiliza, popote unaponitazama, acha wa milele, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israel, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe nawe na akuhudumie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu. Wakati uliokubalika, wakati wa wokovu.
Ombe tu ya kwamba kuwa tena mwinjilisi, share ujumbe huu, voice hii, audio hii, link hii ya YouTube, share kwa watu wengi sana. Fanyika tu mwinjilisi kwa kutuma tu, kwa wewe ni kutuma tu, na baraka za Mungu zitaambatana na maisha yako. Tunaongelea kuhusu maana ya kuishi kwa imani. Tumeongelea pointi kadhaa, na leo tena kwa neema ya Bwana tuko naendelea na pointi zingine, na leo nitakuongelea mambo mawili, na mimi naamini ya kwamba utabarikiwa tena siku ya leo. Ngoja tusome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini nitasoma tu mstari wa kwanza sababu ya muda wetu ni mfupi. Bible nasema hivi, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Amen. Nimesema kitu kingine ambacho kinamaanisha kuishi kwa imani, inamaanisha kwamba kutoka kwenye eneo unayozoea, kutoka kwenye eneo ambayo uko comfortable, eneo ambayo umezoea kufanya biashara, eneo ambayo una marafiki, familia, yani umeweka misingi yako kabisa hapo, umesema hapa ndo headquarter yangu, yani hapa ndo makao makuu yangu. Lakini ili uende kwenye hatua nyingine, ili uweze kufanya tena mambo makubwa zaidi ya yale ambayo umefanya, ili hata niseme, ili uweze kutimiza ndoto zako, uweze kuishi destiny yako ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya maisha yako, ni lazima ukubali kutoka eneo ambao umeizoea, eneo ambao umekubalika. Utafanya hatua kubwa sana na Mungu hata kuacha kwenye hiyo level ambayo uko ndani yake siku ya leo. Rafiki yangu, Ibrahimu, Mungu akamwambia, Ibrahimu alikuwa mtu wa mzima sana, mtu ana miaka 75, lakini hajatimiza kile ambacho Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yake. Na Mungu akamwambia sasa, we Ibrahimu, ili uishi ndoto zako, ili ufanye mambo makubwa, ili uwe baba wa mataifa kama ninavyokuahidi, na kuambia Ibrahimu, toka kwenye nchi yako, toka kwenye nyumba ya baba yako, uache marafiki zako, watu unaowazoea, enda huko ambako nitakuonyesha. Na ukiendelea kusoma habari za Ibrahimu, alifanya mambo makubwa. Ibrahimu leo anaitwa baba wa imani. Sababu gani? Alienda, alisubutu, yani alikubali kutoka eneo ambayo ameizoea, na Mungu akafanya naye mambo makubwa sana. Rafiki yangu, inawezekana umebaki level moja ya maisha, sababu yani hapo ulipozaliwa, umezaliwa hapo hapo, umesomea hapo hapo, umeoa hapo, umezaa watoto hapo, yani husubutu hata kutoka. Alafu unataka maisha yabadilike namna gani? Sikia nikwambie, siri ya kubadilisha maisha ni kubadilisha mtazamo, ni kubadilisha watu wa karibu, ni kubadilisha tabia, ni kubadilisha hata eneo. Yani ukiendelea kubaki hivyo hivyo, hakuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Ukiendelea kubaki na wale wale watu ambao unawazoea, mnaendelea kufanya vile ambavyo mnavifanyaga, mnaviendelea kufanya namna ambavyo mnafanyaga, yani mtaendelea kubaki namna hiyo hiyo. Ili mabadiliko yaonekane kwenye maisha yako, ili uende kwenye next level, lazima utoke hapo ulipo. Toka hapo. Yani hiyo eneo umefanya hapo biashara miaka mingi, umebaki hivyo hivyo, yani wewe umeshakariri tu kwamba napataga faida ya kiasi fulani, hauna tena maono ya kusema kwamba unaweza ukapata zaidi ya hapo. Lakini acha leo nikuambie siri ya kupata zaidi ya hapo, siri ya kupata zaidi ya vile ulivyo navyo ni kuondoka.
Hapo ulipo, enda eneo lingine, jaribu tu kwamba utoke kwenye hilo soko, toka hata kwenye hiyo duka yako, hamia duka nyingine, toka hata badilisha hiyo biashara. Kama unauza nguo, anza hata kuuza chakula. Kama unafanya biashara ya transport, jaribu hata kufanya biashara ya kilimo. Yani toka tu kwenye eneo ambao umezoea sana, jaribu kufanya kitu kingine, sababu kile kingine ambacho ukizoei, kuna siri kubwa sana ya baraka, kuna faida zingine ambazo huja experimente, hujaonja, lakini ili uzionje ni lazima wewe utoke hapo ulipozoea. Yani toka kwanza kwenye nyumba ya baba yako kama Ibrahimu, toka hapo, toka hata kwenye ule mji, hamia hata kwenye town nyingine, hamia hata kwenye nchi jirani. Yani fanya tu movement ya kutoka pamoja na Mungu. Bible, Yesu, Mungu yuko anamwambia nani? Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza anasema mahali pote ambapo utaweka miguu yako nitakupatia hapo kama urithi wako. Yani kama unamwamini Mungu ambaye analitimizaka neno lake, kwa nini unang'ang'ania hapo kwenu? Kwa nini unang'ang'ania hapo kwenye hiyo biashara yako? Subutu kuenda, Mungu atakupatia eneo lolote ambapo utaamua kuenda. Itakuwa urithi wako na utaona mambo makubwa yatafanyika katika maisha yako, sababu tu umesubutu kuondoka eneo ambayo umeizoea na eneo ambayo umeipenda sana. Haleluya.
Aha, yeah.
Tunamshukuru. La mwisho ambalo niko na kuongelea siku ya leo kwamba namna ya kuishi kwa imani ni kutembea juu ya maji wakati wengine wamekaa kwenye chombo. Hii ngumu sana. Utasoma kwa muda wako kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 23 unashuka chini. Yesu, Biblia inasema Petro na wengine wanafunzi walikuwa kwenye chombo, wakashangaa tu pa Yesu yuko anatembea kwenye maji. Petro sababu yeye alikuwa mtu ambaye hapendi kubakia. Yaani yeye anataka tu afanye vitu tofauti na wengine. Na ili afanye vitu tofauti na wengine, akaona Yesu anatembea kwenye maji akasema haiwezekani. Kama ni kweli Yesu anatembea kwenye maji, basi Yesu na mimi niruhusu nitembee kwenye maji. Sijui kama yani kwa akili za kibinadamu, kwa akili za mtu wa kawaida. Yani sikia, hiyo ni kitendo cha imani. Ni kumjaribu yule ambaye anakuambia umwamini. Yesu anasema niamini na mtaona mambo makubwa. Niamini mtaona maajabu. Yesu anasema mwenyewe tunamwamini. Sasa yeye kama anatembea kwenye maji na sisi tunamwamini, na sisi natakiwa tutembeze kwenye maji. Petro alikuwa na hicho kitu kwenye akili yake akasema no, Yesu kama ni wewe tu na mimi niamuru nitembee kwenye maji. Hao wengine wakaogopa wakasema mimi nitembee kwenye maji? Ni hatari hii, ni hatari hii. Walioogopa hatari hawakutaka kutoka kwenye hiyo level ya kutembea tu kwenye chombo. Hawakutaka tena, yani hawakutaka kuishi kitu kingine zaidi ya kile ambacho wanazoea, wakabaki kwenye hiyo level. Petro ambaye alitamani kutembea kwenye maji, Bible nasema alitembea kwenye maji na ikawa kitu cha ajabu sana. Rafiki yangu, tazamia, tarajia, yani kuwa na wa French wanasema aspire, yani utarajie kuwa unafikiria mambo makubwa katika maisha yako. Usikuwa unatafakaria tu mambo madogo madogo. Usibaki kwenye level ya chini kwenye mawazo yako. Usibaki kwenye level ya vitu vidogo vidogo katika mawazo yako. Yani kile ambacho unataka kitimie kwenye maisha yako lazima kianzie kwenye akili yako, lazima kianzie kwenye macho yako ya imani. Yani Petro yeye alivyoona Yesu anatembea kwenye maji akajiona automatic naye kwamba anatembea kwenye maji. Sikia, kutembea kwenye maji ni kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Maana ya kutembea kwenye maji ni kukua juu ya wengine. Maana ya kutembea kwenye maji ni kuenda eneo ambao watu wengine hawana ile bidii ya kuenda hapo. Na ukiwa na hicho kitu ndani mwako ya kutamani kufanya zaidi ya wengine, ya kutamani kuenda zaidi ya wengine, na imani kwa Yesu Kristo, ni kuambie utaenda, utatembea juu ya maji kama Petro. Na niko na amuru siku ya leo ya kwamba Mungu akutembeze kwenye maji. Umekaa kwenye chombo siku nyingi, umerelax siku nyingi, acha Mungu akutembeze kwenye maji, acha Mungu akuinue, acha Mungu akubariki, acha Mungu akufanikishe, acha Mungu akufanye kichwa. Timiza hii maneno, tendea kazi haya mambo na utaona mambo makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Rafiki, nataka niombe na wewe ambaye haujampokea Yesu katika maisha yako. Umesikia neno la Mungu, lakini acha nikuambie, Yesu Kristo anaokoa na anataka aokoe maisha yako. Haijalishi umetenda madhambi kiasi gani, Yesu anasema ukitubu tu na kuomba msamaha, yeye yuko tayari kukusamehe na kukutakasa na kusahau madhambi yako na kubariki maisha yako. Mfungua tu moyo wako, sema Yesu kwa imani, ukiamini katika moyo wako na ukikiri kwa kinywa chako utaokolewa. Mimi nataka nikuongoze sala, wewe ambao umechoka na madhambi, Mungu yuko tayari kukusamehe na kukufanya mwana wake siku ya leo. Amini tu na urudie hii sala nyuma yangu kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninafungua moyo wangu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na mambo yake yote, na kuomba Yesu unifanye chombo chako. Asante Yesu. Tulia basi niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu namwombea msikilizaji na mtazamaji. Unajua shida yake, unajua mateso yake, unajua kilio chake. Yesu Kristo, usiyekaa kimya, unayeisikia na kuitika unapoitwa, na kuita Bwana ya kwamba umuondoe kwenye hii shida, umtembeze kwenye maji, umpandishe viwango. Huyu mgonjwa umponye, huyu mwenye machozi umpe kicheko, huyu mwenye huzuni mpe furaha, huyu mwenye kutafuta kazi mpe kazi, huyu mwenye kuhitaji ndoa mpe ndoa, mwenye kuhitaji watoto mpe uzao. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana fanya mambo makubwa katika maisha yake, umuinue, usiruhusu mateso na adui zake wamshinde, mpe ushindi zaidi ya ushindi. Kwa jina la Yesu nimekushukuru, sababu utafanya mambo mazuri na zaidi ya yale ambayo nimekuomba. Utukuzwe Bwana, amen. Bwana akubariki sana. Niko na kuomba share, share, share kwa magrupu mbalimbali, kwa marafiki, ndugu. Fanya ile kazi tu ya uinjilisti na Bwana atakubariki sana. Wewe ambaye uko na jambo ambalo unahitaji msaada wa maombi, unahitaji ushauri, basi nitumie tu ujumbe message kwenye WhatsApp namba yangu +256 78 48 98 257. Naitwa Mchungaji Bienvenu Wanzire, ninakupenda na ninakutakia amani ya Kristo. Amen.